Sana kwa kuja, asanteni sana kwa kuitika, asanteni kwa kila kitu. Wana Simba, wana Simba, wana Simba, asanteni sana. Sasa huu sio muda wa mazungumzo, au sio? Ni muda wa kwenda kuangalia boli na muda umekaribia. Kwa hiyo watu wote wa hapa mbele tukae chini ili wenzetu wa nyuma na wenyewe wapate nafasi ya kuangalia, au sio bwana? Tunamtazama mnyama hapa tukiwa hatuna pressure, tayari tumeshafuzu kwenda hatua ya robo fainali. Wakati tunaanza mashindano haya tulikuwa timu ngapi? Tulikuwa timu ngapi? 6 na 2 kutoka visiwani Zanzibar. Jumla tulikuwa ngapi? Tulikuwa ngapi? Watano wote. Inna lillahi, amebaki wangapi? Imebaki timu moja tu. Watano wote mwendo wameumaliza. Na mazishi ya mwisho yamefanyika jana Benjamin Mkapa. Mazishi yamefanywa na bwana MC Garabi, tunamshukuru sana. Tuliwaambia kufuzu hatua ya makundi mara tatu mfululizo ya ligi ya mabingwa Afrika sio kila mtu anaweza. Afrika hii ni Al Ahly, Mamelodi pamoja na Simba Sports Club pekee ndio zina uwezo wa kufuzu robo fainali kila mwaka. Wamejaribu, wameshindwa, wameishia hatua ya makundi. Simba Sports Club kwa muda wa miaka 6 hatujawahi kuishia hatua ya makundi. Ukisikia Simba imefeli, basi imefeli robo fainali, lakini sio hatua ya makundi. Maana yake ni kwamba sisi hatufanani na wao. Sisi hatufanani na wao. Sisi wasijilinganishe na sisi. Sisi ni level nyingine, na ndiyo maana wanatuonea, wanatuonea, wanatuonea. Tunaomba wivu hapo kidogo, DJ Señorita.